Dr. Slaa, kwanza karibu na pole na mizunguko ya safari ndefu ya kanda ya kusini. Kwanza habari za kwako?
Mwanakijiji, mimi ni salama na sisi sote pamoja na timu yetu tuko salama.
Ndio. Ndio.
Tumerejea kutoka ziara ya mikoa minne iliyotupeleka Mbeya, Rukwa, Ruvuma, Iringa, na mimi na baadhi ya wenzangu jana tukamalizia sehemu ya Morogoro.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ujumla kwa kweli tumerejea salama.
Sawa sawa. Sasa labda utupe jumuisho tu la pamoja ya ziara hizi. Unaweza kutuambia ni kwa namna gani zimekuwa za mafanikio? Maanake watu wengine wanaona kama mko katika kuandamana tu, lakini hawaelewi kwamba ni nini kinafanyika hasa. Unaweza kutuambia zimekuwa za mafanikio kiasi gani kwa Chadema na labda katika kujijenga na kiutawala kwa ujumla?
Mwanakijiji, niseme kwamba wanaotaka kukosoa hawatakosa maneno, lakini kwa ujumla ziara hizi zimekuwa za manufaa makubwa kwa Watanzania na sio kwa Chadema, kwa sababu mengi ya mambo ambayo tumeyapeleka tumepeleka kwa wananchi wenyewe.
Sawa.
Kama unavyojua mfumo wa ziara hizi,
Ndio.
tunafanya maandamano, tunafanya mkutano mkubwa baada ya maandamano hayo kwenye makao ya mkoa. Siku inayofuata tunateremka kwenye ngazi ya wilaya na vijiji vyake, na safari hii tumekuwa na timu 8.
Sawa.
Kwa hiyo kama majimbo yako 8, tunatawanyika kwenye majimbo 8 ya mkoa huo.
Sawa.
Kwa hiyo majimbo 8 kwa siku moja yanakuwa yamefikiwa na kupata elimu ya aina ile ile moja, kwa sababu kama unavyojua pia lengo la ziara hii tulikuwa na mambo ya msingi tuliokuwa tunapeleka kwa wananchi.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo kwa siku moja wilaya zote kwa mara moja au majimbo yote katika mkoa kwa mara moja yanakuwa yamefikiwa.
Sawa.
Tuna mambo ya msingi tuliyoyagundua. Watanzania wenyewe ndio wanahitaji aina hii ya uamsho,
Okay.
wanahitaji aina ya elimu ambayo tunawapelekea. Wanatupa maelekezo ya namna gani tushughulikie kero zao mbalimbali, japo hatuko serikalini.
Sawa.
Wametuelekeza hoja za msingi ambazo tuzisimamie tunapokwenda, wabunge wetu wanapokwenda bungeni katika wiki mbili zijazo.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo wananchi wamejitokeza kwa wingi kwenye maandamano. Sisi tunaambiwa kwamba Chadema ndio inajenga hofu, lakini niseme kwamba Watanzania hawana hofu tena.
Sawa.
Watanzania wanapenda haya maandamano kwa sababu ndio njia pekee ya wao kujieleza. Hawana fursa nyingine. Viongozi wakubwa wa serikali hawawafikii tena kwa utaratibu ule wa zamani wa kwenda kusikiliza kero za wananchi, na kwa wanavyoona ni kwamba kwa kweli hii njia ni very effective, kwa sababu ndio njia pekee ambayo sasa hivi hata serikali imeanza kusikiliza kero zao.
Sawa. Kwa hiyo hii hayakuwa tu maandamano ya kuhutubia, pia tunaweza tukasema ilikuwa ni nafasi ya kuwasikiliza wananchi.
Sisi kwa utaratibu wetu, ni bahati mbaya kwenye vyombo vya habari hamwezi kupata ni nini hasa tunafanya. Sisi tunapokwenda kwenye mahali tunatoa elimu, tunasikiliza kero za wananchi, tunaweka yale madai ya msingi ambayo siku zote tumeyasema.
Sawa.
Kwa mfano, makali ya maisha, kwa nini ya maisha yamekuwa makali na nini kingeweza kufanyika. Kwa hiyo wananchi wanapata muda mpana sana wa kusikiliza hoja mbalimbali, lakini na wao pia hasa katika mikutano ya vijiji tunawapa nafasi ya wao kutoa kero zao vile vile.
Sawa sawa. Sasa tuje kwenye hilo hilo ambalo nalizungumzia. Watu wengine wanaona maelfu ya watu wanakuja kwenye mikutano, watu wamevaa vizuri, wanajionyesha kwamba wameshangilia au kweli wamehamasika. Lakini kama chama tuzungumzie kama kitakwimu hivi, tangu baada ya uchaguzi mmefanya kampeni kubwa wakati wa kuelekea uchaguzi na maandamano haya yanayofuatia. Kama chama unaweza kutuambia wanachama wameongezeka au idadi ya wanachama imebakia ile ile, Maanake mafanikio namna moja ya kupima ni kuona ni jinsi gani watu wanajiunga na Chadema. Unaweza kutuambia kwamba kuna ongezeko lolote ambalo tunaweza tukasema linahusiana na maandamano haya kwa wanachama kujiunga zaidi kwenye chama?
Kwa upande wa chama niseme mambo mawili. La kwanza, mengine ni dhahiri kabisa watu wanaweza kulalamika, lakini hawajui tunafanya nini.
Sawa.
Sisi kwenye kila eneo tunalofika, na hasa timu ninazoongoza, katibu mkuu, kazi yake kubwa ya kwanza ni kufanya uhakiki wa uongozi wetu kwenye maeneo hayo.
Sawa.
Na kuna maeneo tumekuta uongozi wetu ni dhaifu sana. Tumechukua maamuzi ya papo kwa papo kwa kufuatana na katiba yetu. Tumeweka task force za ku revamp uongozi wetu pale ambapo tumekuta ni dhaifu kabisa. Katiba yetu iliweka utaratibu kwamba kiongozi ili awe kiongozi wa kuchaguliwa kwenye ngazi, basi ngazi ya chini yake iwe imefanya uchaguzi kwa 50%.
Sawa.
Pale tulipofanya uchaguzi huo haujafanyika, tumechukua hatua kurekebisha mambo hayo. Kwa hiyo kazi ya kwanza tuliyofanya ni kuhakikisha mfumo wa chama wenyewe umekaa katika mfumo wa kikatiba ili kuimarisha uongozi ndani ya chama.
Sawa.
Lakini la pili ni kufungua matawi. Maeneo karibu yote tuliofika tumefungua matawi mengi sana. Na la tatu ni suala la wanachama wanaojiunga. Baada ya mkutano mkubwa na maandamano, kwa kawaida tunahamasisha wananchi wetu kujiunga na chama. Tumepata wanachama wapya, kwa mfano kwenye hii mikoa minne, takwimu tulizonazo sasa hivi kwa kadi zilizotolewa pale pale tulipokuwa kwenye mikutano sisi tumepata wanachama wapya 46,000.
Hiyo ni idadi kubwa sana.
Lakini tumeacha kadi kwa viongozi wetu, wale ambao sisi muda mara nyingine tunakuta giza limeingia, kwa hiyo hatukuwa na utaratibu, mahali pengine tumeishiwa na kadi, tumezipeleka tena kutoka maeneo mengine. Kwa hiyo sina hakika takwimu ya mwisho itafika ngapi, lakini nadhani kwa ziara hii hatutapungua wanachama wapya takriban 60,000.
Ndio. Sawa sawa. Sasa umezungumza jambo moja hapa ambalo labda watu wengine pia wamekuwa wakilizungumzia na mimi najua tumewahi kuzungumza wakati mwingine, ni kwamba wananchi hawapewi nafasi ya kujua nini nyinyi mnafanya. Sio ambao tunaangalia ITV, TBC, labda ni siku hizi za mwisho mwisho kidogo tunaona maandamano yanatangazwa hivi, lakini tunajua kulikuwa na kundi kubwa tu la waandishi wa habari wanafuatana na nyinyi. Watu wengine wanahoji kitengo chenu cha habari na mawasiliano kinaonekana kiko dhaifu sana. Hakuna habari, hakuna press releases zinazotolewa au hata kutuambia nini kimefanyika jana yake. Wote watu wanasubiri kusoma kwenye magazeti ambayo yametuma labda waandishi wake wamefuatana na nyinyi. Unaweza kusema vipi kuhusu juhudi zenu nyinyi wenyewe kutoa habari zenu nyinyi wenyewe kuliko kutegemea vyombo vingine vya habari?
Mwanakijiji, ni kweli hilo unalolisema na nikiri tu, sina sababu ya kujitetea. Nadhani kuna ukweli kwamba kwa upande wa ndani ya chama, kitengo chetu cha habari kinahitaji kuimarishwa zaidi.
Ndio.
Tumelitambua hilo, hasa katika mitandao mbalimbali. Upelekaji wa taarifa hauko na mtiririko ambao wananchi wangependa uwe hivyo. Sasa sababu ziko kadhaa. La kwanza ni nyenzo. Nadhani hatukuwa tumejipanga na sasa hivi tuko katika kujiandaa kuwa na watu wenye ujuzi zaidi katika matumizi ya kamera, watu wenye ujuzi katika matumizi ya mtandao, ili tuweze kupeleka hasa kwenye mitandao iliyoko papo kwa papo ambayo haina urasimu wa kuandika habari zetu.
Sawa sawa.
Na nimeona kwenye mitandao kama Jamii Forums, kwenye Wanabidii, watu wakitaka taarifa zaidi, wakitaka kuona picha, tukashindwa kuzipeleka. Nadhani niombe radhi tu kwamba katika hatua ya sasa tuko tunajipanga. Ziara tutakayoenda nadhani tutakuwa tumejiboresha zaidi.
Kwa hiyo unataka kuhakikishia labda wale wanaofuatilia kwamba ziara zitakazokuja.
Na mkitaka mkiona ile ziara ya kwanza na ziara hii, nadhani kuna mabadiliko.
Ya, ndio, ndio. Ndio.
Ya, sasa ziara inayokwenda nadhani mtaona mabadiliko makubwa zaidi.
Sawa sawa.
Lakini la pili ni tatizo la mitandao. Mimi mwenyewe natembea na laptop, lakini ni maeneo machache sana Tuna uwezo wa kutumia mitandao.
Sawa. Sawa.
Pamoja na kwamba simu za mtandao zimetawanyika sana nchi nzima, lakini sio kila simu inapofanya kazi mtandao unapatikana. Unaweza kukuta mnara wako uko full, network inaonekana iko full na simu ya kawaida inaongea, lakini ukashindwa kupeleka kwenye mitandao ya kawaida kwa maana ya internet.
Sawa.
Kwa hiyo kuna matatizo ambayo ni technical.
Sawa.
Lakini niseme vile vile kwamba tuko kwenye hatua saa hizi ya kama tutafanikiwa basi ndani ya muda mfupi sana nadhani mtaona kitu kipya ambacho si ajabu na sisi tutakuwa wa kwanza kwa Afrika kukifanya. Naomba nisikitangaze kwa sasa, lakini nikuambie kwamba tumeiona na nguvu kubwa sana ya mambo yanayofanyika on the ground isiporipotiwa kwenye magazeti, kwenye electronic media, kwenye mitandao, kwa kweli tunapoteza nguvu kubwa ambayo ingeweza kuduplicate matokeo ya kazi yetu.
Sawa. Sawa sawa.
Taarifa ya habari inakwenda haraka sana kwa kupitia mitandao na electronic na print media. Sasa nadhani hatuja capture ya kutosha hiyo eneo, na nikuhakikishie tu kwamba tumekwisha kuchukua hatua, tumeona hiyo dosari, maandalizi yako very much advanced sasa hivi.
Sawa sawa.
Labda kabla ya tarehe, labda to be conservative niende tarehe 15 Julai, nadhani utaona mabadiliko makubwa sana ndani ya Chadema.
Sawa. Sawa sawa. Sasa jambo jingine ambalo labda limezua maneno kidogo na linahitaji maelezo kutoka kwako kwa sababu imeripotiwa hivyo. Ufafanue kauli yako ambayo imesemwa kwanza kudai kwamba kumwondoa rais kabla ya muda wake si uhaini, lakini pili linalotokana na hilo imeripotiwa kwamba kwa namna moja umehusisha sheria ya serikali za mitaa kwamba sheria hiyo inaweza kutumika kumwondoa rais, au ndivyo ilivyoonekana umeashiria kwamba kama wananchi wanaweza kumwondoa kiongozi wao wa serikali za mitaa kwa kupiga kura maoni, basi jambo kama hilo linaweza kutumika kwa kumwondoa rais aliyoko madarakani. Lakini upande mwingine tunafahamu kabisa katika katiba yetu ilivyo sasa kuna njia tu ambazo zimewekwa katiba za kuweza kumwondoa rais aliyoko madarakani, mojawapo yeye mwenyewe akijiuzulu, labda kwa kufuatia shinikizo au kwa sababu mbalimbali ambazo zimeainishwa, lakini upande mwingine kwa njia ya kibunge ambayo wanasema impeachment. Sasa wewe unasema kuna njia nyingine, au inaonekana umesema hivyo, unataka kuelezea vipi hili?
Mwanakijiji, nakushukuru sana. Nadhani Tanzania tumefungwa sana akili kwa muda mrefu, na si makosa ya watu, kwa sababu watu wetu wengi hawana utamaduni wa kujisomea, hawana utamaduni wa kufanya utafiti, hawana utamaduni wa kuangalia nchi zingine zinafanya nini, hawana utamaduni wa kutafsiri vipengele mbalimbali vilivyoko kwenye katiba yetu na sheria yetu. Njia pekee ambayo sasa hivi inatajwa katika katiba yetu ni impeachment ambayo umeisema sasa hivi, ambayo nayo inafanyika ndani ya bunge tu.
Ndio.
Na kwa sababu ndani ya bunge letu kwa muda mrefu kwa sheria zilizoko, kwa katiba ilivyotungwa na chama kimoja, impeachment is almost impossible kwa sababu una absolute majority ya chama kile kile kinachotawala.
Sawa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo impeachment is almost impossible.
Sawa.
Sasa watu wamedanganyika kwamba tunapoweka terms za vyeo za nafasi kwamba urais ni miaka 5, watu wanafikiria kwamba ni absolute, lazima iwe miaka 5.
Aha.
Miaka 5 ni muda wa kisheria wa kikatiba, lakini ina presuppose kwamba yule au serikali iliyochaguliwa katika kipindi hicho itafanya kazi, itatimiza matakwa ya wananchi kwa jinsi walivyowachagua. Lakini watu hawafikirii. Kwa mfano, serikali inapoingia madarakani kwa kudanganya, mwaka 2005 Watanzania wameambiwa maisha bora kwa kila Mtanzania, lakini miaka 5 inaisha, maisha bora yanageuka kuwa maisha magumu. Hiyo sio lengo la waliochagua uongozi kwa miaka 5.
Sawa.
Sasa katika siasa iliyokomaa, katika demokrasia iliyokomaa, kama serikali imeingia kwa kudanganya, kwanza kitendo hicho cha kudanganya peke yake inatosha kukiondoa serikali.
Sawa.
Lakini ya pili, miaka 5 ina watu wanapaswa kupima serikali yako ina deliver kiasi gani.
Ndio.
Sasa nchi za wenzetu mna opinion poll ambazo zinaonyesha popularity ya mtu imeongezeka, Imeshuka na inashuka kwa kiwango gani, na wenzetu wanaruhusu hata flexibility kwamba wakiona hivyo basi wanaweza kuitisha uchaguzi mapema kabla ya wakati wake.
Ndio.
Hapa kwetu hilo haliko, ni kwamba watu lazima wasubiri miaka 5. Sasa sisi tunatumia kifungu cha ibara ya 8 ya katiba. Nadhani yule aliyekota amekota sehemu tu, hakukota hotuba yangu kamili na hakukota kikamilifu.
Yeah.
Hata hiyo aliyokota hakukota kikamilifu.
Aha.
Msingi wa hoja yangu ni kwamba ibara ya 8 inasema serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi.
Ndio.
Sasa pale ambapo wananchi wataonyeshwa kwamba wanakerwa na serikali yao, wanaonyeshwa kwamba serikali imeshindwa kudeliver, performance ya serikali imekuwa chini, masuala kama ya ufisadi yamekuwa juu, katika taratibu za kidemokrasia njia au katika nchi zote njia zilizoko, au ni jeshi linaingia linapindua nchi, jambo ambalo katika mikutano yetu siku zote tumesema hatutaki, na Chadema tumekuwa mstari wa mbele kusema hapana, jeshi lisichukue nchi yetu.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo ni njia, lakini njia ya pili katika nchi ambazo zinatafsiri sasa hiyo kifungu au ibara ya 8 ni kwamba wale wananchi walioweka madarakani viongozi wao wanapoona wameshindwa, basi wanaishinikiza ile serikali ijiondoe.
Sawa.
Na hii sasa imejitokeza, na kwa bahati nzuri wanaofuatilia kinachoendelea Afrika ya Kaskazini ni trends mpya katika demokrasi, kwamba watu waliofikiri kwa sababu tu wamechaguliwa kwa miaka 6, miaka 5, miaka 4 wanaweza kufanya tu wanavyotaka.
Mhm.
Sasa trend ya demokrasi inayodevelop ni kwamba wananchi wakifika mahali imeshindikana, basi wanajitokeza kwenye Tahrir Square na serikali ile itaondoka tu, kwa sababu sisi hatukukuchagua wewe uingie pale Ikulu, utafune hela zetu, usitupe huduma ambazo uliahidi unatoa, ukatupa uongo kwamba utatufanyia kitu hiki na hiki, na mwishoni unashindwa. Kwa hiyo hakuna uhaini wowote katika hilo. Mfano nilioutoa wa serikali za kijiji, nilikuwa ninaeleza kwamba dhana ya watunga sheria wetu katika ile full democracy iliyokuwa inaangaliwa, dhana yake ya mamlaka ya ibara ya 8 imekuwa applied kwenye serikali za mitaa, ibara ya kifungu cha 146 ya serikali za mitaa mwaka 82. Kwa hiyo ile ni application ya ibara ya 8. Sasa ibara ile haiwezi kuwa applied tu kwenye serikali ya mitaa, na kwa conclusion yangu ni kwamba basi inapaswa kuwa applied katika maeneo yote ya uongozi, katika ngazi zote kutoka chini kwenda juu.
Unasema sasa hapo ndio unazungumzia ibara ya 8 au ibara ya 8 ya katiba au ibara ya 146 ya serikali za mitaa?
Sheria inatafsiri katiba,
Sawa.
na sheria namba 7 ya mwaka 82 ilikuwa inatafsiri ibara ya 8 ya mamlaka na madaraka ya wananchi.
Aha.
Sasa ndio by implication mimi nilikuwa nasema kwa kuwa tayari iko provided, mind ya legislator haikuwa iishie tu kwenye serikali za mitaa. Mind ya legislator ni kwamba hiki ndicho kinachotakiwa katika ngazi zote. Kwa bahati mbaya, kwa kuwa waliotunga katiba na sheria zetu ni wale wa chama kimoja, wakawa wanatafuta namna ya kuifumbia. Kwa hiyo ilifumbiwa tu. Sasa watu wanaofanya utafiti, wanaochunguza application ya hiyo ibara ya 8 ya katiba, na kwamba imekwisha kutumika kwenye serikali ya mitaa, na madhumuni ya sheria na katiba yenyewe ni kuprovide full democracy, haiwezi kuishia tu kwenye serikali za
Kwa hiyo ina maana kwamba hilo linaweza kutumika hata kwa wabunge, sio?
mitaa, bali inapaswa kuwa apply katika ngazi zote, inapaswa kutumika mpaka kwa wabunge.
Sawa sawa.
Ya, na ndio maana katika white paper ya mwaka wa 98 ya Jaji Kisanga, wengine wetu tulipush sana kwamba wananchi wanapofika mahali wamechoka, kuwe na right of recall. Sasa kama serikali haiwezi kuweka right of recall, kwa mfano wakajitokeza robo tatu ya wananchi katika jimbo wamepetition, there is no way wasisikilizwe, na hata kama hawatasikilizwa kwa sababu hatuna utamaduni, wakipeleka hiyo petition Mahakamani, robo tatu ya jimbo wameandika hatumtaki mbunge. Mahakamani lazima kutatokea ruling. Kwa hiyo ni lazima sasa tusiwe static, sheria haziwi static, sheria ni dynamic, sheria zinapaswa kujibu mazingira mbalimbali. Huko nyuma hatukuwa na akili pana kwa sababu au ya mazingira yetu au serikali zetu za nyuma zilitujali sana, hata kama tulikuwa na kero, lakini waliweza kutueleza. Leo mazingira hayo hayapo. Kwa hiyo hatuwezi kukaa kimya kwa sababu tu sheria inasema miaka 5.
Sawa. Sasa nikuulize maswali mawili ya haraka haraka ya mwisho. Kwanza kuna swala la Symbion Powers kuchukua nani ya Dowans na hatimaye bila shaka watajaribu kuuzia umeme TANESCO. Hilo utalisemea vipi? Na labda mwisho ni kuacha ulizungumzia swala la Barrick vile vile kule Tarime na mauaji yaliyotokea na hasa historia ya Barrick na mambo haya ya haki za binadamu. Nyinyi kama viongozi wa kisiasa mnalichukuliaje hilo? Tuanze na la Dowans kwanza.
Mwanakijiji, nikushukuru sana. Suala la Symbion nimelitolea kauli jana. Sina hakika kama itakuwa imetoka kwenye vyombo vya habari au vipi, lakini kwa bahati mbaya mimi leo hata magazeti sijasoma. Niseme kimsingi mimi nimestushwa sana. Nimestushwa sana na aina ya usiri katika nchi yetu wa jinsi mikataba inavyoweza kuingiwa kinyemela, na hata mikataba ya mambo tata kama kuuza mitambo ya Dowans. Unavyojua mitambo ya Dowans kuna kesi mahakamani.
Ndio.
Serikali yenyewe imefile kesi hata kama ni kwa njia ambazo nazo ni za mashaka. Serikali yetu imeajiri wanasheria kuweka pingamizi la kulipwa Dowans.
Ndio.
Wanasheria wetu wa Legal and Human Rights pamoja na wanaharakati wamefile kesi ya kwao.
Ndio.
Dowans wenyewe wameweka pingamizi kule London.
Ndio.
Sasa swala tata liko mahakamani bado. Katibu mkuu, kama nimemwelewa vizuri, maanake nimeisoma tu kwenye gazeti, katibu mkuu wa wizara anasema majadiliano yamefikia hatua nzuri ya kuuza hiyo mitambo kwa Dowans. Hilo la kwanza. Lakini la pili kwamba mitambo hiyo sasa hao watu wanaonunua, yani Symbion, wanataka kuuzia TANESCO. Kwa hiyo kuna mashaka makubwa juu ya process inayotumika, lakini na nia ya kufanya hivyo. Ikumbukwe kwamba huko nyuma wale waliotaka kuuza hiyo mitambo walishawasiliana na TCCI, Tanzania Chamber of Commerce.
Ndio.
Sasa kuna nini hapa ndani? Mimi katika maoni yangu binafsi sijaifanyia utafiti, lakini kwa haraka haraka ninaona hapa kuna ufisadi wa aina nyingine tena. Ni utapeli tu wa kuzunguka ili mitambo hiyo inunuliwe, mitambo hiyo bado ifanye kazi Tanzania. Wangekuwa genuine wakanunua mitambo kwa taratibu zilizo wazi, manake hata tenda ya namna ya kuwapata hao hatuijui,
Ndio. Lakini sasa hilo ni swala la Dowans na Symbion, sio swala la serikali bado, sio?
wakapeleka hiyo mitambo nchi nyingine. Na sisi hapo tunaliingiza serikali tu kwa sababu tamko limetolewa na katibu mkuu wa wizara, jambo linaloonyesha kwamba wizara yenyewe inahusika katika mjadala huo.
Okay.